Kwanza wameendelea kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakimtaka ajiondoe kutoka kwa masuala ya kisiasa. Wakizungumza na wakazi wa wadi ya Manda Shivanga katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na msaidizi wa rais Farouk Kibet pamoja na mbunge wa Malava David Ndakwa wamesema kuwa Kenyatta hafai kujihusisha na masuala ya kisiasa baada ya kustaafu.
Hebu tuhesabu moja, mbili. Wewe ambaye umeongoza Kenya kwa jina yako Uhuru Kenyatta, wewe uende kabisa, kwa sababu hata hujui Tombo iko wapi. Huyo mtu anajua Tombo iko wapi kweli? Huyo mtu aende ama asiende? Na unajua wale wa kabila wanazoea ukabila Kenya, lazima tuwashinde siku zote hao wa kabila. Tunataka mamlaka ikikwisha ya William Ruto, jamii ya Mluhya kutoka hapa magharibi aweze kushinda na kuchukua kiti.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Farouk kama jirani wetu. Napenda kumheshimu Mheshimiwa Farouk kama rafiki yetu. Mheshimiwa Farouk kama mkwasi wetu. Mimi wakati wa siasa mmeona nikitembea na yeye. Watu wakasema anakuja tu tukipata kiti ataenda. Lakini kutoka siku hiyo ameishi hapa Malava, tunatembea na yeye. Ni kuonyesha kwamba haikuwa tu siasa, ilikuwa ni kutengeneza maisha ya watu wa Malava ikuwe bora, kama hii michezo ikiwa hapa.